Piga jembe. Wewe. Tania.
Kusa,
Naam.
kuna maagizo nilikuagiza muda mrefu sana ya kuhusu mbuzi, lakini mpaka sasa hivi naona hujanipa jibu lolote la kuhusu hiyo mbuzi. Umefikia wapi?
Kigobora, nilienda kwa Wagogo na nikaulizia mbuzi, lakini niambiwa kuwa rangi ya mbuzi unayohitaji wewe hakuna, lakini walinielekeza kuwa kuna Masai mmoja hivi anatoka Laita ndio mwenye rangi ya mbuzi unayohitaji wewe. Kwa hiyo hizi siku za karibuni nitafuatilia.
Kusa, sihitaji siku ya karibuni, nahitaji hivi leo. Nenda kwa huyo Masai Kalaita, kamtafute huyo mbuzi. Huu mkoba wa kasisi unasumbua sana humu ndani.
Sawa Kigobora, sawa, nitafanya hivyo. Hakikisha namleta huyo mbuzi hapa.
Vipi?
Kigobora, naomba utusaidie kwa kweli. Hali ya shogangu ni kama hivi unavyoiona. Hapa ninavyokwambia nimetoka naye hospitali. Yaani kila ninavyojitahidi mtoto hatoki. Nikaamua nimlete huku.
Umefanya vizuri sana kumleta, maana tatizo alionalo sio tatizo la hospitali. Madaktari wakimpima, vipimo vinaonyesha ana ujauzito, lakini hicho kilichokuwa tumboni sio ujauzito, huo ni upepo tu. Kuna kitu ameweka kwenye kaburi na amenuia kama kaburi inakuwa, basi mimba iliyokuwepo Katana itakuwa.
Na amenuia hakuna binadamu aliyokufa akazikwa akakuwa pale alipozikwa na akaendelea kukua kwenye kaburi. Kwa hiyo walichokifanya, hiyo mimba isikue, na huo ni upepo. Kwa hiyo kuna kitu kipo kwenye kaburi ndio kinachomsumbua, lakini mimi nitamsaidia, nitakusaidia, usiwe na wasiwasi.
Tana. Tana wewe. Tufa liko wapi Tana?
Usiwe na wasiwasi. Kuna uchawi upo kaburini ambao huo uchawi nisipoutoa bado utaendelea kusumbuka. Umeona? Haya, nyanyuka. Nyanyuka. Hapo upo salama. Na humu ndani unamuona kuna vingila na kuna baadhi ya vitu vingine vimetoka kwenye mwili wako, lakini nimeshakomesha. Hapo ulipo upo salama, na huu uchawi ninaenda kuchoma moto.
Nashukuru sana Kigobora. Nashukuru sana kwa msaada wako.
Usiwe na wasiwasi. Peleke rafiki yako akapumzike. Na hicho alichokuwa amekiweka kwenye kaburi, hichi mimi nakichoma moto, kinakuwa hakina kazi tena. Sawa?
La ilaha illallah. Msilie hapa. Akilia mtu hapa atabaki huku. We katoe jembe lile pale, toa jembe kule, changamka, weka juu hapo, weka hapo. Unakula sana pumba wewe siku hizi. Yo, bebeni hapa, peleka kule, beba, shika huku, shika huku. Wale wako shikeni vizuri mtu huyo. Haya, pita, sogea huku, nenda peleka Mwajuma, nenda baba. Nenda Mwajuma, Mwajuma jamani, msilie. Hapa acha kubwa, we acha kugombana hapa, mtabaki kama mwenzenu hapa. Haya Mwajuma, wewe kamata jembe, wewe si ndo na nguvu. Haya, piga, anza kufukia hapa, anza Fukia hapo. Piga jembe. Wewe. Tania. Yes. Tabaki hapo. Wewe chukua jembe. Fukia. Changamka. Haya. Haya. Fukia. Mtakuwa amri leo. Haya. Mwajuma, tulikupenda sana. Mwajuma, ulikuwa unaluka jamani, katoto wewe. Najua umeshaumaliza mwendo. Umefanya kazi kubwa sana hapa duniani. Ulikuwa unaluka sana Mwajuma. Nataka na huko ukaluke. Kazi ulioniachia sasa mimi hapa ni kuwafidia hawa waliofanya ushenzi. Na watia upupu wote. Wote, kila mmoja lazima awashwe. Mwajuma, nenda mwanangu. Nenda jembe langu. Nenda askari wangu. Jamani, hapa sasa tayari. Twendeni, beba kitanda kile. Twende mkale pumba kule, najua mna njaa saizi. Mmefanya kazi kubwa sana. Haya, we. Hapo nali korofili. Leo mtakuwa mli. Haya, shika pale. Haya, twende. Beba wewe, hujui unakubebea wapi. Haya. Beba huko. Haya. Twende. La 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 la.
Nakusikiliza shemeji. Maana hapa nilipo mapigo ya moyo yanaenda mbio.
Usijali. Mimi niko hapa kwa ajili ya kutunza mapigo yako. Unajua nakupendaga. Ulivyohandsome, huwaga nakuangalia tu. Mimi hapa mwenzio kuna kazi kwa maliza huko ndani. Basi kanitulize nguo zako. Nikufulie usahau nguo za ndani. Nenda. Nenda.
Basi sawa shemeji, lakini vipi kuhusu kaka?
Achana na habari za kakako, wewe nenda bana wai.
Basi sawa. Ngoja nikakuchukulia sasa hivi. Sawa, nisubiri. Sawa shemeji.
Ngoja nikamalizie kazi kule. Alafu tutajua tutaongea baadaye. Sawa.
Sawa shemeji.
Mke wangu Adela, kuna maono nimeyaona katika hichi kijiji. Kuna hatari kubwa sana itatokea katika hichi kijiji, na hatari hii itakuwa ni kubwa sana katika kijiji chetu.
Mume wangu, ni hatari gani hiyo kubwa ambayo wewe huwezi kuidhibiti kwenye kijiji cha Mkundi?
Kiukweli bado sijajua ni tatizo gani au ni jambo gani linaweza kutokea katika kijiji cha Mkundi. Laiti kama ningejua ningedhibiti kabla ya tatizo hajatokea. Ila kikubwa tumuombe Mungu.
Kweli Mungu atusaidie.
Na naamini Mungu sikio lake sio zito hata akose kutusikia. Naamini atatusaidia tu.
Sawa mke wangu, hilo ndio jambo la muhimu.
Kikao cha dharura lazima tuje tukae huku mzimuni. Ndio maana wakubwa pale nikaongea nao, tumekuja kukaa hapa. Jamani mwenzenu, nimechoka, nimechoka. Sasa kilichobaki hapa ni kulipua tu. Hapa ni kulipua.
Sasa mkuu, utatumia njia gani ili mradi upate kuwateketeza wanakijiji wote?
Jamani, kwenye vita hakuchagui silaha ya kwenda nayo. Unaweza ukaenda na panga unapambana, ukaenda na shoka unapambana. Mimi sasa jamani, sikuna kisima cha maji wanachokunywa maji hapa wote, na kwenda kuweka kitu kikubwa pale. Wote watakaye kunywa. Hakuna atakayetoboa.
Na iwe hivyo mkuu, maana kwa mzigo wa maradhi niliopewa na Kigobora nateseka peke yangu. Itakuwa vizuri tukiteseka wote.
Hii sasa itakuwa komesha. Sitaki takuona takataka yoyote inaendelea kuonekana. Nimechoka. Sawa
Sawa mkuu.
Tumeelewana jamani?
Ndiyo mkuu.
Basi nafikiri hapa tusipoteze muda. Hapa ni kwenda kukamilisha tu sasa. Sawa?
Mume wangu, ile nguo ya Steve hii hapa nimeshaipata.
Ni ya Steve hii? Hongera kwa kazi nzuri. Najua kazi haikuwa rahisi eh?
Nilikwambia lakini nitalimaliza hivi.
Hongera sana kwa kazi nzuri. Nakupenda sana mke wangu. Na kafara hili litafanyika usiku wa manane. Umenielewa eh? Hongera kwa kazi nzuri mke wangu.
Sawa mume wangu, mimi nimekuelewa.
Kipini, kuna jambo linanichanganya sana. Kuna maono ameyaona mjomba wako na inawezekana yasiwe mazuri.
Maono? Maono gani hayo ambayo ameona mjomba?
Inasadikika kutatokea jambo kubwa sana kwenye hiki kijiji cha Mkundi, na hatujui ni jambo gani, lakini ni jambo baya.
Shangazi, tunatakiwa tumuombe sana Mungu atunusuru kwa hili, la sivyo tutateketea kijiji kizima.
Kweli Kipini, na Mungu atusaidie.
Wakulu, leo ndio ile siku ya agano letu la damu. Nimeleta ile kafara yenu mliokuwa mnahitaji, na nimemleta ndugu yangu wa damu kabisa. Naomba apokeni hii kafara. Mke wangu, chukua hii nguo iweke kwenye chungu. Mke wangu, mizimu, mmefanya nini mke wangu jamani? Mke wangu, mizimu!
Wengi wakiwaua ndugu zao ili wapate mali zao, hawajui mbele yao itakuwaje. Baba, waone waja wako hichi wanachokifanya, hawajui watarudi kwako. Baba, waone waja wako hichi wanachokifanya, hawajui kesho yao watakuja kwako. Hao ndo wabaya, hawatizami upande wa pili, wana roho mbaya, kila kukicha wanawaza ukafiri. Hao ndo wabaya, hawatizami upande wa pili, wana roho mbaya, kila kukicha wanawaza ukafiri.